So as in hizi magari zitakuwa zinapita hapa juu zitakuwa tu gari zozote ama kuna zile specific cars zinapita?
Depends cause hii barabara na itakuwa inalipa kwanza.
Oh, unalipia ndo upande juu.
So at the entrance.
Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka.
Nimeona wameshughulikia kuwa ni drainage. Hello, welcome back to my YouTube channel. I'm Jeffthetraveller. If you're new, remember to subscribe my YouTube channel, share to your friends. Let's see what's Nairobi Expressway got for us. So stay tuned. Right now, guys, I'm at Bunyala roundabout, just nearest to, like, let me say Nyayo Stadium. So niko around hapo Nyayo, and just want to show you around this place. So please, if you are new, remember to subscribe. Be Team Jeff. Okay, give it a thumb. So niko Bunyala. This is Bunyala roundabout. So I just want to take you from here to Bunyala up to Mlolongo. Nataka tu tuone hii barabara by the hiyo pesa nasikia like 58 point something billion. Tuone if it's worth it ama pesa yetu ilienda bure hapa. Guys, remember to follow me on Instagram. I'm Jeff underscore the underscore traveler. At Twitter at Traveler Jeff. Facebook page ni Jeff the Traveler.
Yo, hello, mambo vipi? Katika hii roundabout.
So actually niko hapa roundabout ya Nyayo. Ona hii stairs hii, nataka nipande huku juu nione kama nitapewa opportunity ya kupanda juu. Definitely niko on top of Nairobi Expressway. So hapa itabidi nitafute jamaa mmoja angalau niongee naye kidogo nisikie anasemaje kuhusu hii barabara. Yo, mambo inaendelea hapa fiti as you can see. Na leo nimepanda hapa juu by the way, I just want to show you venye place iko. So nataka kuongea na jamaa mmoja hapa nipige story kidogo tu then yo, mambo vipi eh? Leo ni mambo ya kutembea inaitwa Nairobi Expressway. So leo nimeamua nitembee kidogo na nimepata opportunity ya kupanda hapa juu kiasi as you can see bado mambo inaendelea polepole. So as in hizi magari zitakuwa zinapita hapa juu zitakuwa tu gari zozote ama kuna zile specific cars zinapita?
Depends cause hii barabara na itakuwa inalipa kwanza.
Oh, unalipia ndo upande juu.
So at the entrance unalipia ndio upite.
Like how much?
But nini can't tell because bado haijasema.
So it's like gari ikipanda juu inalipa.
Yeah, inalipa at the entrance, alafu itapita mpaka any place itapenda kutokea.
Then ikishuka uh-huh.
Is it per day ama per trip?
Payment. Oh, I'm not that sure, but I think it's anytime you will be passing through.
Unalipa.
Yeah, you will pay.
But nilisikia kitu kama hiyo nikaambiwa like 300, I'm not sure, so but wacha tungoje tuone.
Yeah.
So kwa umesema inatoka entrance zipo zile za kutoka.
Kuna entrance na exit, so ina depend on where you going. Kama kuna exit in that place, you can use it.
Oh, na pedestrian kuna place wamepewa ama ni ya magari tu?
There is no room for pedestrians.
Oh.
It's only highway for vehicles.
So far nini program yake kwa ya mmesema mmefikia hizi nini ya juu hapa.
Sasa saizi juu wanaweka hizi mabeams, then sideways wana construct hizo maguardrails. Sasa beams na imefika it's past Nyayo Bunyala Road at the roundabout, then hizi maguardrails ndio ziko nyuma hapa Nairobi West.
So kuanzia pale Bunyala bado kidogo.
From Bunyala going onwards towards town kuna tu mapillars, yeah.
So by the way, na maybe swali la mwisho kuuliza, umebakisha for how long? Umesema umeanza like last year.
Yeah, it started last year.
So unaenda hadi next year ama
So it will depend because barabara yenyewe, I think I don't have the exact information, but rumors tu naona story na mabeam itakuwa imeisha this year, probably December, but kuweka lami, finishing, I can't tell, yeah.
umeipangia aje? Hiyo bado. So far wacha tungoja by next year ndo tu, lakini ile kufungua tu officially tu hiyo sita take like another year.
So it depends with the government, yeah. Unajua government ikitaka ifungue December, it will push kila kitu waongeze watu wengi, they 10,000.
Sawa, so hiyo ndio ilikuwa question yangu kidogo. Jamaa kwa job siwezi mweka vile. So nataka tu ni kumove around kuonyesha maybe venye place iko. By then niko kwa hii Nairobi Expressway juu. So maybe nitaka tu ni move kidogo alafu nikuonyeshe venye iko, then teremke chini. Then nimewambia tunaanzia pale Nyayo Stadium, then we are heading up to Mlolongo huko penye imeanzia. So stay tuned, subscribe to my YouTube channel, share to your friends. Wacha tuone hii barabara. Nimesikia imekula pesa mingi sana, like 1.16 point, I mean.
So actually hiyo ndio imekuwa conversation yangu na jamaa na niko on top of it. As you can see, unaona venye hii barabara, by the way, hii pesa itajienda bure. Nasikia so far imekula 16 point sahi, but the bill ilikuwa 59 billion.
So hizi ndio
Hiyo ni wakishafunga hivyo alafu
aha.
then kuonyesha
Wow.
process bado which tungefika huko mbele.
Si mchezo. But next time najua guys, by then nimeanzia pale Bunyala Road. So next time nikikam, I think tutaanzia Bunyala Road na tufike like pale Westland. Westland, yeah. So stay tuned, yeah.
Jamaa kumbe analalanga huku juu. Hey. So hizi some ni hizi cribs zao za kulala. So guys, wacha tuteremke chini then tuendelee na safari yetu.
Sasa nini sasa?
This is Nyayo roundabout.
Usiwahi kuweka question mark kwa hiyo.
Kabisa.
Unajua in every incident kuna watu wawili watatu usiwahi dharau.
Eh, kabisa.
Huyu watchman
Ya anakuanga na nini yao.
PA, watchman, PA, hawa watu wawili usiwahi dharau, hata ukuwe uko na pesa aje. Hawa watu ndio wanaweza kukwambia, like watchman akikataa uingii pahali, hata kama ulikuwa unaenda kufanya business huko, it won't work.
Eh. Ndio hivyo huwezi ingia. Kabisa.
Yeye akatae hivyo, hata anaweza kupa pesa zako.
Time ile payslip. So guys, nimetoka hapa juu, as you can see, this is Nairobi Expressway. So nataka tutafute Uber tuende hadi Mlolongo. Sawa, see you then.
So guys, actually barabara nasikia ni 27.1 kilometer from Mlolongo Jomo Kenyatta Airport, Nairobi CBD to Westland. Ni ndefu sana, 27.1 kilometer. Wow.
So guys, hapo nyote tulikuwa by the Nairobi Expressway.
And the Guys, the elevated highway will begin near the Ole Sereni Hotel. Ole Sereni Hotel sijui inakuanga wapi kwa hii barabara.
Lazimisha.
Yeah, itarana kuanzia pale Ole Serena, right away through Nairobi CBD along Uhuru Highway.
Hata tumeenda mbele hiyo gari kitambo, hakuna gari ilikuwa imeenda.
Haile Selassie pale itapita hiyo junction, Kenyatta Avenue pale hiyo and University Way. So hizo ndo zitakuwa zile barabara za exit na entrance za this Nairobi Expressway.
Sasa utangoja gari na hiyo gari watu waingii, haina hata seti.
So guys, what do you say about this road? Hii pesa yetu imeenda bure ama kuna kitu tuna benefit hapa nayo?
Unajua wameenda pale.
Najua sahii Mombasa Road no more jam. The moment hii barabara itaisha, sidhani kama kutakuwa na jam. Nairobi sasa iko kama USA. Gari zinapita juu kwa chini. So this is amazing. Unaona barabara iko fiti, kumalizika inamalizika. Nimetembea sana kwa hii barabara. So like this one here ndio exit zile za kutoka. Guys, leave a comment, let me know what do you think about this Nairobi Expressway. Kwa maoni yako unaonaje? Kenya tumeanza kudevelop like ile serious, eh? So guys, stay tuned to the next episode. Naona nimeenda sana na nataka kusimama somewhere hapa kidogo, then we'll proceed. So check out my next video. Ndaanzia hapa nikufikisha hadi Mlolongo. So stay tuned, subscribe to my YouTube channel. Let's meet on another video.